Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bado uko nami Adamu Hussein. Wakati Donald Trump akitangaza kuwa rais wa awamu ya 47 nchini Marekani, Urusi inasema wakati huu itaendelea kutathmini urais wa Trump kulingana na hatua zake za kwanza, hasa baada ya upigaji kura katika uchaguzi wa Marekani kuhitimishwa asubuhi ya Novemba 6 saa za Moscow. Hata hivyo, baada ya Donald Trump kutangaza kwamba ndiye mshindi wa urais baada ya kupata kura ambazo zimezidi 270 katika kura za watu muhimu, Kremlin imesema itamtathmini Donald Trump kama rais wa Marekani kulingana na taarifa zake za awali juu ya mada zinazohusiana na Urusi na hatua yake ya kwanza halisi. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov, aliwaambia waandishi wa habari kwamba kimsingi tutafanya hitimisho kulingana na kauli za Bwana Trump juu ya masuala ambayo yako kwenye ajenda yetu tunapopokea na kwa hatua zake za kwanza, alisema. Peskov pia alisisitiza kuwa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden ataendelea kutekeleza majukumu yake hadi mwisho wa mwaka huu. Upigaji kura katika uchaguzi wa Marekani ulihitimishwa asubuhi ya Novemba 6 saa za Moscow. Matokeo rasmi bado hayajakamilika, lakini kulingana na utabiri wa Fox News, Trump tayari amepata kura 277 katika zile 270 zinazohitajika kushinda. Tayari amejitangaza kuwa rais wa 47 wa Marekani. Spika wa Baraza la Wawakilishi Johnson amemtaja kuwa mkuu wa nchi aliyechaguliwa, na viongozi wa kigeni wameanza kumpongeza Trump kwa ushindi wake aliyoupata. Hata hivyo, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi, imeeleza kwamba mgombea wa chama cha Republican Donald Trump alikiri kwamba Marekani inahitaji kushughulikia masuala ya ndani alipokuwa akitangaza ushindi katika uchaguzi wa rais. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria Zakharova aliambia televisheni ya Rossiya 24. Yeye Trump amekuwa akisema kwamba Amerika ni mgonjwa na kwamba jamii ya Wamarekani inahitaji kutatua masuala haya ya nyumbani kwanza. Kulingana na Zakharova, msimamo wa Trump ni tofauti sana na itikadi iliyowekwa na duru huria zaidi. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisifu kama hatua kubwa mbele ya matamshi ya Trump, akitambua kwamba Amerika inapaswa kushughulikia masuala yake kabla ya kutatua shida mahala pengine. Upigaji kura katika uchaguzi wa rais wa Marekani ulimalizika na wakati huu Bwana Trump anatangazwa kuwa kama rais wa awamu ya 47 wa nchi ya Marekani. Hata hivyo, wakati huu viongozi mbalimbali wanatuma salamu. Bado rais wa Urusi Vladimir Putin hajatuma salamu zake, lakini wakati huu viongozi katika ikulu yake wanaeleza kwamba ni wakati wa Urusi kutathmini jinsi Marekani itakavyofanya kazi na Urusi, hasa katika utatuaji wa migogoro ukiwemo wa Ukraine na ule wa Mashariki ya Kati. Wakati wa kampeni, Donald Trump alitangaza kwamba ndani ya masaa 24 akishakuwa rais wa Marekani ataweza kutatua mzozo baina ya Urusi na Ukraine na atatumia njia zote katika kuhakikisha mzozo huo unaisha. Wengi wanatabiri kwamba pengine katika kutatua mzozo huo atailazimisha Ukraine kuachia maeneo ambayo yameshatwaliwa na Urusi na hatimaye kuwepo kwa amani kama ambavyo imetokea katika eneo la rasi ya Crimea mnamo mwaka 2014. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa naye wakati huu. Nawe bila shaka unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.